Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Msuya TZ TV, leo tukiwa hapa tunaweza kuwaletea basi habari nzuri kabisa, ikiwemo ni wanachama wa chama cha walimu wilaya Babati CWT waliweza kunituma kumuuliza mwenyekiti maswali kadha wa kadha, na hapa nimekuja na majibu yao, ikiwa ni jukumu lake kama mwenyekiti wa chama cha walimu, kama msemaji wa chama kuweza kuwajibu wanachama yale ambayo yanawatatiza. Hivyo nilifanya jambo sahihi kabisa kuweza kumpigia huyu hapa katika simu yake tuweze kumsikiliza kwa maswali ambayo tuliweza kumuuliza. Karibuni na tuweze kumsikiliza.
Halo?
Mwenyekiti wa chama, habari ndugu yangu?
Nzuri bwana, habari ya kwako?
Ase salama ise, nimekupigia simu wakati huu, kulikuwa na mambo kidogo ya kuweza kujadili hapa tukiwa katika studio za Msuya TZ TV. Kuna maswali kidogo yamekuja kama afisa habari wako kuhusu masuala ya chama. Wanachama kidogo walikuwa wanataka kujua mambo mawili matatu. Hasa nikasema ni kusumbua wakati huu usiku, lakini ni vyema tukawajibu wanachama nafikiri ili waweze kupata kujua taharuki hizi zinazowasumbua kidogo mheshimiwa.
Karibu sana.
Basi kuna hoja kama kadhaa hizi, kama nne kama sio tano, wamekuwa wakiulizia juu ya masuala kidogo yanayohusu chama. Tuanze na hili kwanza la gari la Costa ambalo lilipitishwa katika mkutano mkuu wa wanachama au makatibu wale ambao walikuja katika mkutano ule. Tulipitisha swala zima la kununua Costa kwa ajili ya shughuli za wanachama wote wa chama cha walimu wilaya ya Babati. Waliulizia kwamba swala hili limefikia wapi na vile vile makato ya Costa yanaanza lini mpaka ukomo wake unakuwa ni lini. Lakini pia wakaulizia kwamba je, Costa hiyo mbali na matumizi ya wanachama katika shughuli mbalimbali, je, haliwezi kufanyiwa mbadala wa shughuli nyingine ili kuweza kuzalisha katika chama na kuweza kuwasaidia wanachama katika shughuli nyingine kiuchumi zaidi. Karibu sana.
Asante sana. Mimi kwanza niwashukuru sana wanachama wa chama cha walimu wilaya Babati.
Naam.
Kwanza kwa kukubaliana na hoja ya manunuzi ya Costa.
Naam.
Na wajumbe waliuliza maswali mengi siku ile kwenye ule mkutano wetu, kama tulivyofanya kwenye ule mkutano, swala la Costa tulilijadili, kuna mapungufu, watu waliuliza maswali, tukajibu, tukapatana kwa namna moja.
Naam.
Ili tuwe na indicator ya namna moja ya kwamba tuwe na Costa ambayo itawasaidia walimu na watu wengine ambao sisi tutakuwa tunashirikiana nao.
Naam.
Lakini kimsingi mimi niwahakikishie wanachama wetu wa wilaya ya Babati kwamba tumefika katika mchakato wetu umeenda vizuri sana na makao makuu wameridhia na wameridhia na imani kubwa.
Naam. Naam. Naam.
Na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, nina imani kubwa ya kwamba mwaka huu mwishoni mpaka Oktoba tunaweza tukawa na Costa yetu ikatusaidia kwenye shughuli zetu mbalimbali kama tulivyoeleza kwenye mkutano mkuu kwamba Costa hii matumizi yake itakuwa nini.
Naam.
Lakini pia mimi tukipata Costa hiyo tutakutana, kwa sababu wajumbe wa mkutano mkuu watawawakilisha wanachama wengine.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tutakaa chini tena kwenye kikao chetu, maadamu mwaka huu tutakuwa na kikao, tutakaa tutajadili, pamoja na kwamba Costa hii kazi yake kubwa ni kama tulivyoeleza huko mwanzoni kwamba inashughulikia masuala mazito ya walimu, lakini pia wajumbe wa mkutano mkuu watakuja na mapendekezo yao kwamba ni kwa namna gani Costa hii iweze kutumika ili tuweze kupata faida kubwa na pato letu liongezeke.
Naam. Naam. Naam.
Lengo letu ni kuhakikisha kwamba sisi kama chama tunakuwa na uwezo mkubwa wa kiuchumi ili hatimaye walimu wetu wanapopata matatizo tuweze kusaidiana sisi wanachama wa chama cha walimu wilaya Babati kama tulivyoridhia kununua hii Costa.
Naam.
Na makato, tumesema makato ni miezi 12.
Maana yake hatutaki kuchukua kosta ambayo imechakaa, tunataka tuchukue kosta mpya ambayo inakaa vizuri. Kuna mambo mengi. Tunaponunua chombo tunatakiwa tuwe na chombo ambacho ni chombo cha uhakika. Hatutanunua kosta ambayo imechakaa au kosta mbovu. Tutazingatia uagizaji wa chombo hicho ambacho ni chombo kipya ambacho kitatumika kwa namna ambayo ni nzuri. Hatuwezi kuchukua chombo chakavu. Ndio maana tumesema makato yetu na mapendekezo yetu kwenye mkutano mkuu tumepeleka tutazuia fedha za 15% ya mwaka mzima wa 2021, na makao makuu wameridhia na imepelekwa na tayari imeridhiwa. Ndio maana hizo fedha zimezuiliwa, hazitolewi kwa sasa kwa mwaka 2022.
Na pengine labda mwenyekiti utuambie kwamba swala hili zima la kuweza kubadilisha matumizi tofauti na matumizi ya walimu tu katika shughuli zao mbalimbali, labda linaweza pia likatumika gari hili la Costa katika shughuli nyingine za kutafuta uchumi kwa ajili ya maslahi mapana ya wanachama wa chama cha walimu wilaya Babati.
Mimi kama kiongozi kazi yangu ni kuongoza. Kwa hiyo mimi nimesema sintakataa, nitakubaliana na mawazo ya wajumbe wale wa mkutano mkuu ambao wanawakilisha wanachama wetu waliopo katika vituo vya kazi. Kwa hiyo mawazo mazuri ya kiuchumi lazima tutapokea ili tuweze kuzalisha fedha ambazo hata zinaweza zikaendesha miradi mingine ya kiuchumi, kwa sababu chama kikiwa na uwezo mkubwa kiuchumi, hata tunapokutana na majanga makubwa tunaweza tukajisaidia kuliko chama kutokuwa na fedha. Mpaka saa nyingine tunakosa fedha zinazotokeza ambazo janga likitokea tunakuja kukwama. Lakini sisi tunataka tuwe na chama ambacho kinatetea haki ya wanachama wetu, lakini ni chama ambacho pia kipo vizuri kiuchumi.
Oh, vyema sana mwenyekiti wa chama cha walimu, hivyo watakuwa wamekusikia sana wananchi na wale wajumbe ambao wanakuja katika mkutano ule wa mkuu, lakini pia haswa wanachama wa chama cha walimu la Babati watakuwa wamekusikia kwa uzuri sana. Hebu kuna hili sasa swala zima la tisheti pamoja na sikukuu za Mei Mosi, niunganishe pamoja swali hili ili tuweze kulipata kwa uzuri, kwamba kuna tetesi kwamba mwaka huu hapata kuwa na tisheti, lakini pia mwaka jana kuna ambao hawakupata tisheti kwa ajili ya sherehe ya Mei Mosi. Hili limekaaje? Na tukiunganisha na bei yake ni kwamba mmejipanga vipi na shughuli nzima ya siku ya wafanyakazi duniani kama chama cha walimu? Je, utaratibu utakuwa ni ule wa mwaka jana uliosuasua au kipindi hichi kidogo mmejipanga vizuri? Hebu waweke wanachama waweze kutambua hilo vizuri, maana hatuna sehemu nyingine ya kuweza kuulizia ikiwa wewe ndiye msemaji wa chama hiki. Karibu sana uweze kulitatua tatizo hili na kila mmoja aweze kulisikia vizuri. Karibu.
Asante sana. Suala la t-shirt mwaka jana kidogo kilileta tatizo, kulikuwa na upungufu mkubwa wa t-shirt, na katika wilaya yetu tulikuwa na upungufu wa t-shirt 198.
Naam.
Kwa hiyo baada ya kuwasiliana na makao makuu tukapeleka mapungufu ya t-shirt hizo 198 kwa zile shule zilizokosa kwa mwaka jana.
Naam.
Lakini hilo linafanyiwa kazi juu ya mapungufu haya, tunasubiri feedback kutoka makao makuu. Lakini suala la t-shirt mwaka huu hilo nitalitolea ufafanuzi kwa sababu ni suala la kitaifa na lazima niwe na taarifa sahihi, kwa sababu nikizungumza mimi maana yake nimetoa jibu sahihi.
Naam.
Kwa hiyo hilo ninalifuatilia, nikipata taarifa ya uwepo wa t-shirt mwaka huu au kutokuwepo kwa t-shirt mwaka huu nitalitolea ufafanuzi mapema kabla ya wiki ya Jumatatu, kabla ya Jumamosi nitakuwa nimeiweka vizuri hilo la t-shirt, kwamba naomba tuwe na subra, hilo ninalifanyia kazi ili nikitoa tamko nimetoa tamko kama zipo au hazipo, lakini tuwe na subra sisi wanachama. Lakini kwa upande wa sikukuu za Mei Mosi ni kwamba ni sikukuu za dunia nzima, inaadhimisha siku ya wafanyakazi duniani. Lakini mimi niwahakikishie, mimi pamoja na kamati yangu tutajizatiti vizuri, tutaweka mpango mzuri, na huo mpango mimi siwezi kutolea ufafanuzi sasa hivi kwa sababu tuna kikao chetu hivi karibuni ya kamati ya uendeshaji.
Naam.
Kikao chetu kikaa, tutachakata vizuri na nitalitolea ufafanuzi vizuri, lakini Sitarajii kwamba ingeonekana ingekaa kitu kama ile ya mwaka jana. Siwezi kukubali hilo, tutaliweka vizuri, lakini jambo hilo tunalipeleka kwenye kikao chetu cha kamati ya uendeshaji, kwa sababu mimi mwenyewe siwezi kulitolea ufafanuzi sasa hivi kwamba imekaa hivi alafu baadaye na wadanganya wanachama. Sio jambo jema na sio jambo zuri kwa kweli.
Basi ni heri Mungu atie mkono wake katika hilo ili tuweze kuona Mei Mosi mwaka huu 2022 zinaweza kufana vizuri zaidi. Lakini pia hebu wale wasiopata tisheti mwaka jana ni vipi hatima yao? Ndio basi tena au kuna namna yoyote kuweza kuwapatia tisheti zao za mwaka jana?
Ndio nimesema hiyo ya upungufu wa t-shirt 198 kwa halmashauri zetu zote mbili za halmashauri ya mji wa Babati na halmashauri ya wilaya ya Babati, kwamba kuna upungufu wa t-shirt 198. Kwa hiyo hilo ndio lipo makao makuu, tumeshapeleka na subiri ahead ni kwa namna gani tunaweza tukazipata hizo t-shirt zifike ili tugawe.
Naam, lakini pia kumekuwa na ushauri wanachama wanatoa kwamba kuna taarifa za chama ambazo labda mnakuwa mnakaa vikao, mnaenda labda kwenye vikao fulani fulani, labda tuseme mfano kikao kile cha MCB Mwalimu Commercial Bank kilichofanyika pale Arusha, ambapo ilihitajika mwenyekiti aende kwa ajili ya kupata taarifa ya benki ya walimu na kuleta taarifa zile. Walitamani sana wasisubiri kikao au mkutano mkuu, taarifa hizi zitolewe ziwe waziwazi badala ya kusubiri mkutano mkuu. Ni kama vile wanacheleweshwa na wanachama wanakuwa na kiu ya kuweza kujua ni kipi kimejiri katika mikutano kadha wa kadha ambayo mnakuwa mnahudhuria. Hebu tuweke wazi sasa kuhusu hili swala zima la MCB Mwalimu Commercial Bank. Hili swala limekaaje? Bado halijakaa vizuri, watu wanataka kujua kipindi cha hisa zinauzwa lini na vitu kama hivyo. Hebu karibu ulieleze kwa ufupi hili.
Asante sana Bwana Msuya. Hilo la MCB kwenye kikao chetu cha kamati ya uendeshaji kuhusiana na MCB, kitu tunachotaka kufanya tayari ndani ya I hope Mwenyezi Mungu atujalie afya, mwezi wa 6 tunafanya namna ya kuwaleta wale wenzetu wale watumishi wa MCB waje wafafanue hali halisi ya MCB na juu ya mgao wa hisa za wanachama, kwa sababu kila baada ya miaka 5 benki inapojizungusha lazima kuwe na mgao, lazima wanahisa wapate gawio kutokana na hisa zao.
Naam.
Sisi azimio tulilolifikia ni kuhakikisha kwamba wale walioko kwenye, kwa sababu zimegawa, kuna kanda ya kaskazini, kanda zimegawa nchi nzima. Kwa hiyo wale wa kanda ya kaskazini ambao ndio watakao kuwa wanatuhudumia sisi kwenye benki yetu ya MCB, wale tutawaita, tutawaleta na tutagawa kanda zetu hizi za wilaya zetu zote mbili, halmashauri ya mji wa Babati na halmashauri ya wilaya ya Babati, ili tuone ni kwa namna gani angalau kwa kanda kanda wanahisa wapate ABC kuhusu benki yao na wapate ABC kuhusu gawio lao la hisa.
Naam. Naam, labda pengine tumalizie na hili la mkutano mkuu mwaka huu. Labda pengine mkutano mkuu mwaka huu unafanyika lini? Karibu.
Mkutano mkuu kila baada ya miaka 2.5 lazima kuwe na mkutano mkuu, lakini tunatarajia mpaka mikutano hii huwa inatolewa ratiba na makao makuu, lakini kimsingi huwa kwenye duration yetu huwa tunajua mpaka mwezi wa 10 mikutano hii yote hiyo imeshaisha kwa ngazi zote, ngazi zote, maanake ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na ngazi ya taifa. Kwa hiyo sisi tunatarajia mpaka mwezi wa 10, maanake ndani ya mpaka mwezi wa 10 ziwe zimeshakamilika. Kwa hiyo tunasubiri tu ratiba. I hope mpaka mwezi wa 7 kila kitu kitakuwa kimekaa vizuri.
Asante sana mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya ya Babati. Haya ni ya kwangu ambayo nimetumwa na wanachama katika mitandao ya kijamii wakiulizia taharuki za hapa na pale. Sasa tumepata majibu sahihi kabisa, lakini sasa kama una ya kwako sasa ya kuwaeleza wanachama, karibu na waweze kusikiliza.
Mimi labda niseme kwa leo, nisiseme kitu chochote isipokuwa naomba tu kwa leo haya ya kwetu ya chama yakae hivyo, lakini niwaombe sana wanachama wetu, kama kuna tatizo lolote wao waulize swali, kama kuna sehemu na dukuduku waulize, kwa sababu tupo hapa.
Naam. Naam.
Mimi si mwenyekiti wa milele na sitakuwa mwenyekiti wa milele.
Naam.
Mimi ni kiongozi tu ambaye nimesimama hapa kwa ajili ya kuongoza jahazi hili kwa sasa kwa miaka yangu hii 5. Kwa hiyo mimi nawaomba wanachama popote pale walipo, kama kuna mwanachama na dukuduku kuhusu chama chake aulize, au kama ana mawazo mazuri, mimi nakaribisha mawazo mazuri.
Naam.
Tusitukanane wala tusinyosheane tu vidole, Kwa sababu kiongozi yupo kwa muda fulani na mwingine ataingia. Lakini mimi ninachoomba ushirikiano wetu uwepo ndani ya halmashauri yetu zote mbili, halmashauri ya mji wa Babati na halmashauri ya wilaya ya Babati, tushirikiane tuweze kujenga chama chetu CWT wilaya ya Babati. Lakini nikuombe Bwana Msuya, kama kesho utapata wasaa au kama sio kesho, ukipata wasaa hata Jumanne, na kupitia simu yako hii ambayo umenipigia leo, hebu waweke watu alert kwamba Jumanne utanipangia ratiba sasa, kama ni Jumanne au Jumatano, ili ninataka tuzungumze mambo makuu matatu.
Naam. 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 Naam.
Nilikuwa nataka tuzungumzie suala la likizo, kwamba likizo inakuaje, lakini pia vile vile tuzungumzie suala la matibabu, lakini pia tuzungumzie suala la uhamisho, kwamba uhamisho unakaaje, na pia tuzungumzie masuala yetu ya mahusiano kati yetu sisi na mwajiri, kwamba mwajiri anatakiwa kutufanyia nini na sisi tunatakiwa kumfanyia mwajiri nini, na haki zetu za msingi ni zipi.
Naam. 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 Naam.
Ukipata muda utanipangia, lakini waandae wanachama wetu wajue kwamba mwenyekiti anataka kulizungumzia swala fulani kwa ajili ya wanachama, kwa sababu mimi ninapozungumzia au ninapopigania haki za likizo za walimu sio mimi. Maana yake mimi nimesimama, lazima nilete matatizo walionayo.
Naam.
Tunapozungumzia suala la uhamisho ni kwa ajili ya walimu, lazima mimi nije na suala la likizo, lakini suala la ugonjwa, lakini pia suala letu la mahusiano yetu sisi na mwajiri.
Naam.
Lazima tuwe na mahusiano sisi na mwajiri, mahusiano mazuri, lakini pia pale tunapoona taasisi zilizo chini ya mwajiri wetu zinapotukandamiza na zinapotuonea sisi, hatutaweza kukubali, lazima tuseme, tupaze sauti zetu.
Naam.
Lakini ni waombe walimu wa halmashauri ya wilaya ya Babati vijijini na halmashauri ya mji wa Babati, siku zote huwa nawaambia hebu tusiwe waoga.
Naam.
Unajua, heri kuishi dakika 3 au sekunde 2 ukawa jasiri na shujaa wa kutetea haki yako kuliko kuishi miaka 1000 ukawa kama kondoo asiyeweza kusema kitu chochote.
Naam, pengine tunashukuru sana kwa mawazo hayo mazuri pia na maelezo mazuri kabisa juu ya maswali ambayo wanachama wamekuwa wakiuliza na ujasiri huo kutufanya kwamba tuwe majasiri na tuweze kutetea haki zetu. Lakini pia hebu tukumbushe kidogo kwamba katika ziara zako zile ulizokuwa unafanya karibia 92% za shule za halmashauri ya wilaya na halmashauri ya mji umeshamaliza, lakini hizi 8% wanaulizia lini utafika katika shule zao ili uweze kuwaona kwa karibu zaidi kama mwenyekiti. Karibu.
Mimi wakati wa uchaguzi nilisema nitatembelea shule moja hadi nyingine, na tuna shule karibia 200 kwa halmashauri zote za halmashauri ya mji na halmashauri ya wilaya.
Naam. Sawa.
Mimi siwezi kudanganya mpaka ifike mkutano mkuu wa mwaka huu.
Naam. Naam.
Hakika Bwana Msuya, ni kuhakikishia na wanachama wote, nitakuwa nimepitia shule moja baada ya nyingine. Na nikisema hivyo sio kwamba ni mimi mwenyewe lazima niwe nimefika, maana yake mimi nitafika, lakini wajumbe wale wote 16 kila mmoja lazima awe amefika, ametembelea.
Naam.
Na katika mkutano mkuu nitaleta orodha kwamba wajumbe fulani wamefika shule fulani, shule fulani, na mimi mwenyewe nitatoa tathmini nimetembelea shule ngapi. Mpaka leo tunaongea mimi nawe, kwa miguu yangu mimi nimetembelea shule zipatazo 101.
Labda nikupe kongole Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Walimu ndugu Erasto wilaya ya Babati kwa kufanya mambo mazuri, na wanachama wengi wanakupongeza. Umekuwa jasiri na umekuwa mtu ambaye unapenda kuwatembelea wanachama. Nikikumbuka hata ile safari uliyoifanya kule Kokomai, Kiru kule kote, kata ya Kiru yote ulitembea kule, ilikuwa ni jambo jema. Labda nikutakie heri mwenyekiti, na nisikuzongezonge sasa na shughuli zako uweze kuendelea na sisi hapa studio tuweze kuendelea na shughuli nyingine, lakini tunashukuru mahabarisha wanachama wa chama cha walimu wilaya Babati wamekusikia vizuri. Nafikiri kiu zao sasa zinakwenda kukatika. Labda tunaomba ushirikiano mkubwa wa hili swala zima la utoaji wa taarifa, hebu ziwe zinakuja hata kwenye mtandao, zisubiri kipindi cha mkutano mkuu ili watu waweze kupata majibu sahihi kuwapelekea wale ambao wamewachagua katika maeneo yao ya kazi. Mwenyekiti, nakushukuru sana na Mungu akubariki, na wanachama wamekusikia kwa uzuri kabisa.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante.